Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet? Karibu kwenye show yetu ya leo ambayo tutamulika mpira wa kikapu wa wanawake kule nchini Kenya unazidi kupata umaarufu. Pia tunaye mtunzi na mwanamuziki Simon Javan Okello kuzungumzia kuhusu tamasha la muziki la kila mwaka la Madaraka ambao ni sherehe ya utamaduni wa Kiafrika hapa nchini Marekani. Pia tutamulika habari mbalimbali za filamu, muziki na sanaa. Utaungana nami Sunday Shomari, lakini kwanza tuanze na habari za burudani kote ulimwenguni.
Katika On Becoming a Guinea Fowl, filamu ya vichekesho iliyoandikwa na kuongozwa na mtayarishaji filamu kutoka kule nchini Zambia, Welsh Rungano Nyoni, ilikamilisha katika sehemu ya Un Certain Regard katika tamasha la 77 la filamu la Cannes tarehe 16 Mei 2024. Naye msanii wa muziki wa Afrobeats Odumo Du Black, ambaye kwa sasa yuko kwenye ziara yake ya kwanza Amerika Kaskazini iliyopewa jina la Nigeria's Most Wanted Tour 2024, alisimama kwenye ukumbi wa Fillmore huko Silver Spring, Maryland, akijaza ukumbi huo wote mashuhuri kwa siku mbili mfululizo. Ziara yake ya miji 9 ilianza Aprili 27 huko Minneapolis, Minnesota.
Na mpira wa vikapu wa wanawake umepata umaarufu mkubwa huko Afrika Mashariki, huku wachezaji wengi wa kulipwa kutoka kote barani humo wakijisajili kucheza na timu za nchini Kenya. Wachezaji chipukizi kama vile Aminata Sema Seku, mchezaji kutoka Mali, na mwenzake Grace Irebu kutoka DRC wameibuka kama nyota wa kulipwa wa mpira wa vikapu katika ligi kuu ya mpira huo nchini Kenya. Tupate taarifa yake mwenzangu Josephat Kioko kutoka Mombasa, Kenya.
Katika mechi hii timu ya wanawake ya KPA ya Aminata ilicheza dhidi ya timu ngeni ya chuo kikuu cha kimataifa cha Marekani USIU Kenya na kushinda 68-46. Aminata mwenye umri wa miaka 18 anatabasamu kwa ushindi huu wa nyumbani na kueleza hadithi yake.
Bon, moi j'ai commencé le basket à l'âge.
Naam, nilianza kucheza mpira wa kikapu nikiwa na umri wa miaka 12. Nilichaguliwa katika timu ya taifa ya Mali nikiwa na umri wa miaka 16. Nilikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali ya chini ya 16 na timu ya chini ya miaka 17 nikiwa na umri wa miaka 17. Nilichezea timu ya vijana ya chini ya miaka 16 nchini Misri, kisha nilichezea Mali katika kombe la Afrika na pia kombe la dunia huko Uhispania.
Kwa miaka miwili Aminata amekuwa akishinda vikombe na kuipata sifa katika timu yake ya wanawake ya KPA. Mwaka 2023 timu hiyo ilishinda taji la ligi ya kikapu ya Kenya. Disemba mwaka 2023 ilikuwa tamu zaidi kwa timu hiyo ya pwani ya Kenya iliposhinda medali ya fedha katika ufunguzi wa ligi ya mpira wa kikapu wa wanawake ya Africa huko Alexandria, Misri. Anthony Ojuku ni kocha mkuu wa KPA Ladies.
Aminata is now 2 years in the team. I saw her playing in World Junior Championship in China.
Aminata sasa ana miaka 2 ndani ya timu. Nilimuona akicheza michuano ya dunia ya vijana nchini China, nikazungumza na wakala wake, tukakubaliana, akajiunga nasi kabla hatujaenda kwenye michuano ya zoni ya 5 nchini Rwanda.
I talked to her agent and we agree on the terms. Now she joined us. She joined us before we went for the Zone 5 Championship in Rwanda.
Alifanya vizuri sana, alitusaidia kushinda ubingwa nchini Rwanda.
She did well. She helped us win the championship in Rwanda.
Tulikwenda naye Misri kwa ajili ya michuano ya BAL ya wanawake wa Africa.
We went with her in Egypt for the African Women Ball Championship.
Alifanya vizuri sana, tulikuwa washindi wa pili na ni mchezaji mzuri kwa umri wake.
She did so well. We won the runners-up, and she's a good player.
Ana nafasi ya kwenda mbali.
With her age, she has places to go.
Tovuti ya FIBA, shirikisho la kimataifa la mpira wa kikapu, imemuorodhesha Aminata kama mchezaji wa Mali ambaye ameichezea timu yake ya taifa kwa miaka 3 sasa, ikiwa ni pamoja na kombe la dunia la vijana. Mwaka huu mchezaji mpya alijiunga na timu ya wanawake ya KPA kama rafiki na mwenzake Aminata. Grace Irebu, mwanafunzi wa zamani wa chuo kikuu cha Santo Tomas huko Manila, Ufilipino, anatokea Congo DRC.
Yes, I like the way she's playing, and we have a good combination because we practicing here together, me and her.
Napenda jinsi anavyocheza na tuna combination nzuri kwa sababu tunafanya mazoezi pamoja, mimi na yeye.
So we know how to, even when I see her, she know what to do.
Tunajua jinsi ya kuwasiliana, hata nikimwona anajua ni nini cha kufanya.
She know how to play with me. So the way she's playing, she's so sharp.
Anajua kucheza na mimi. Jinsi anavyocheza ni mkali sana, ni mdogo lakini ana uzoefu zaidi.
She's so young, but she have more experience, you see. So I like playing with this kind of players.
Kwa hivyo napenda kucheza na wachezaji wa aina hii.
So she understands the way you play.
Kwa hivyo naelewa jinsi unavyocheza.
She know how to play with you.
Hili ndilo jambo zuri.
That's the good thing.
Lugha inaweza kuwa kikwazo kwa baadhi ya wachezaji katika michezo, jambo ambalo linaeleza kwa nini Aminata anakuwa karibu na Grace kwa ajili ya tafsiri ambazo ni muhimu ndani na nje ya uwanja.
Mtu hawezi kukosa kuona kemia ya kipekee kati ya wachezaji hao wawili.
Na hapa mjini Washington, Jumuiya ya Afrika hivi karibuni ilionyesha na kutangaza mitindo na ubunifu wa Kiafrika. Mwenzangu Thierry Kaore anayo taarifa kamili, tupate vitu.
Jioni ilianza kwa maonyesho ya wasanii ikifuatiwa na uchaguzi wa kumtafuta mfalme pamoja na malkia wa Kiafrika kwenye ukumbi wa HiQ Event Hall katika sehemu ya Bowie, Maryland. Mkusanyiko wa Temi na Clarfit Clothing, nguo mbili za Kiafrika zilizo tayari kuvaliwa, zilizindua ubunifu mpya katika maonyesho ya mitindo ya kitamaduni ya Kiafrika ya DC, Maryland na Virginia mapema mwezi huu. Hafla hiyo iliwaleta pamoja wanajumuiya wa Kiafrika wanaoishi katika eneo linalozunguka Washington DC linalojulikana kama DMV.
African people are beautiful people. We are here to bring all African together to celebrate our diversity and to celebrate our cultural, our tradition, and also to inspire the youth and the young adults to actually integrate them into fashion industry.
Waafrika ni watu wazuri. Tuko hapa kuwaleta Waafrika wote pamoja, kusherekea tofauti zetu na kusherekea utamaduni wetu, mila yetu, na kuwatia moyo vijana na kuwajumuisha katika tasnia ya mitindo.
Wala Bligay ni mjumbe wa baraza katika kaunti ya Prince George's ambako hafla hiyo ilifanyika. Anasema Waafrika lazima sio tu kusherehekea utamaduni wao, lakini pia lazima wajitangazie katika eneo hilo.
Really important that we show our culture here. We have
Ni muhimu sana kuonyesha utamaduni wetu hapa. Tuna jumuiya imara hapa, lakini watu wengi hawatuoni na tunataka watu watuone. Kuwa ni kitu kama hiki kuonyesha utamaduni wetu, na inaonyesha kwamba sio tu tunapiga kura hapa, tunaishi hapa, tunalipa kodi hapa, lakini pia tunatekeleza utamaduni wetu. Tunavaa nguo zetu za asili, tunasherekea muziki wetu na chakula chetu.
This is Nigerian outfit.
Hili ni vazi la Nigeria, lilitengenezwa Nigeria na lina muonekano bora zaidi nchini Nigeria.
Sehemu ya faida ya hafla hiyo itatolewa kwenye Temi Foundation, shirika lisilo la kiserikali linalosaidia wanawake na yatima.
We are actually empowering a lot of youth in a vocational training, paying scholarship, and then we donate some money also to charity organization together.
Kwa kweli tunawawezesha vijana wengi katika mafunzo ya ufundi stadi, ufadhili wa masomo na pia tunatoa pesa kwa shirika la hisani.
And we are planning ahead also to do more to help the less privileged, to empower, to inspire all the youth and the young adults.
Tunapanga kufanya zaidi kusaidia walio maskini, kuwawezesha, kuwatia moyo vijana na watu wazima.
Washiriki wa maonyesho ya mitindo ya utamaduni wa Kiafrika ya DMV wanasema wana shauku juu ya maono ya muda mrefu ya kutambulisha tasnia ya mitindo ya Kiafrika ulimwenguni.
Naam, tamasha la Madaraka ni sherehe ya kila mwaka ya utamaduni wa Kiafrika ambayo linalenga kuwezesha ushirikishwaji na watu mbalimbali katika jumuiya za Seattle na uhamasishaji kupitia muziki hapa nchini Marekani, sanaa na pia wanaharakati. Simon Javan Okalo ni mwanzilishi wa tamasha hilo la Madaraka na ametembelea VOA na kuzungumza nasi katika Red Carpet kuhusu tamasha hilo, maana yake kwa jamii na maono yake kwa siku zijazo. Tumsikilize.
Let me tell you what I love about New York. New York on some flash.
Mko poa? Mko sawa? Nikisema madam nasema raka. Madam.
Madaraka Festival ilianza mwaka wa 2014, na hii ni mwaka ya 10 tangu Madaraka Festival ianze, na mimi ndio mwanzilishi wa Madaraka Festival, lakini pia mimi ni mwanamuziki. Madaraka Festival ndio sherehe peke yake, yani festival ya East Africa ulimwenguni mzima ambaye inafanya national tour hapa Marekani. Ukiangalia East African music kwa jumla haina global presence. Unaona wasanii wakubwa sana East Africa wako tu kule East Africa kwa sababu hawajaelewa touring inafanywa kwa njia gani. Kwa hiyo hiyo ndio kazi Madaraka Festival inafanya ya kuhakikisha kwamba East African artist wanatua Amerika kwa njia ile inatakikana. Hiyo ndio sababu tuna partner na Live Nation ambaye ni the biggest live music production company in the world.
Joshua anatarajiwa wasanii kutoka Afrika Mashariki watapata fursa bora zaidi kupitia tamasha hili katika kufahamika zaidi na pia kuinua masoko yao na kujitangaza nchini Marekani kama ilivyo kwa wenzao wa Afrika Magharibi. Kuna kitu kinakosekana hapa kwa wasanii, hata wale walio na majina makubwa Afrika Mashariki.
Hawakujua si tuko mavela yeye, wakaita polisi, kumbe polisi pia ni shabiki.
Tunafuata ile process ambayo sheria ya US Citizens and Immigration Services imeweka, ambayo inamaanisha msanii ili akuja Amerikani lazima to apply for P1 visa, ambayo ni pesa mingi. Kwa hivyo tuna invest, tuko na lawyers wazuri na tunachukua kama miaka moja tukiprocess visa ya msanii baada ya sisi kusikizana na yeye na kupanga tour na yeye. Kwa mfano saizi tunapanga tour ya 2025. Kwa mfano ukiangalia hata Diamond mwenyewe kwa mwaka moja anakuja Marekani mara moja na anafanya show moja, hiyo si touring. Lakini Madaraka Festival inafanya legitimate touring, na unapata ukiangalia ulimwengu mzima pesa mingi sana katika entertainment inatengenezwa hapa Marekani. Pesa mingi sana katika muziki inatengenezwa hapa Marekani. Grammy ilijengwa hapa Marekani ya kunufaisha wanamuziki wenye wako hapa Amerikani. Lakini unapata West African music imepenetrate the global scene. East African music hawaja penetrate the global scene. Sasa Madaraka Festival inaleta artists hapa ndio waweze kutour, ndio waweze kupenetrate hii music scene globally, waweze kufanya muziki, mkiwa na tour muziki yako inasikika zaidi. Ningependa kusema kwamba kuna tatizo ukiangalia Afrika mzima, Afrika Mashariki, muziki yetu na culture yetu iko nyuma kidogo. Ukiwa hapa Marekani ukiuliza mtu umetoka Tanzania ama umetoka Kenya, ukamwambia ndio mimi ni Mkenya ama Mtanzania, ya kwanza watakuuliza wewe ni mwanariadha ama uko kwenu kuna simba. Hawafikirie eti kwenu kuna muziki ama kuna mambo mengine. Kwa hiyo tunataka kubadilisha hii mentality, na hiyo ndio sababu ni muhimu sana wanamuziki wa Afrika Mashariki wakuwe accessible kwa media. Wakikuja hapa Marekani mara nyingi wako na umaarufu sana, hawana ile unyenyekevu. Inamaanisha hawezi kuja hata kukaa chini na kufanya interview mzuri hapa VOA ama hata kwa podcast za kawaida. Sasa inamaanisha ukiangalia muziki ya West Africa na wasanii kama Davido unawapata hata na ma DJ wa kawaida, inamaanisha anaweza pitisha muziki zake zichezwe kwa vilabu na zienee zaidi. Kwa hiyo kuna mentality ambayo tuko nayo East African artists, wakisha nawiri tu kidogo wanafikiriwa wamekuwa Michael Jackson. Kwa hiyo ya pili, Nigeria ni kubwa, iko na population ya mamia ya mamilioni ya watu, na East Africa ikiungana pia tuko na population ya mamia ya milioni ya watu. Inamaanisha East Africa inafaa tuisukume kama kitu moja, sio Kenya ama Tanzania. Na hapo ndani tutasukuma singeli ya Tanzania, tutasukuma genge, tutasukuma hata muziki ya Kiganda, lakini tunaisukuma kama East Africa. Hiyo ndio sababu Madaraka Festival lineup lazima upate Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi.
Naam, na kufikia hapa ndio tunakamilisha Zulia Jekundu au Red Carpet kwa siku ya leo. Asante mtazamaji kuungana nasi wiki hii. Lakini basi kwa habari zaidi za burudani tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au pia kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.